When you know who you are fully, the good, the bad, and what has taken, you move confidently through the world and you can move things.
Unapojua wewe ni nani kikamilifu, inakuwezesha kutembea kwa ujasiri katika ulimwengu huo, na sidhani sisi kama taifa tumeweza na tumewezeshwa kujijua kikamilifu namna hiyo.
And I don't think that we have been made whole in that way as a nation.
Kutokana na jinsi Ujerumani ilivyojaribu kusahau ukoloni wake kadiri inavyowezekana katika kipindi cha miaka 100 iliyopita, Wajerumani wengi hawazingatii uhalifu ambao mababu zao walifanya nchini Tanzania na kwingineko. Je, kama wewe ni Mtanzania, unaathiriwaje na mambo yaliyotokea miaka 100 iliyopita? Na je, unakubaliana nayo vipi? Hayo ndiyo maswali ambayo filamu Kaburi Wazi ya Sisi Mlay na Agnes Lisa Wegner inajaribu kuangazia.
Hili ni eneo ambalo babu alijificha. Hii ni sehemu yake ya mwisho kabla ya kuchukuliwa na Wajerumani. Katika ile vita, baada ya kuzikwa, manake alikatwa kichwa kikaenda Ujerumani. Kwa hiyo historia inatueleza kwamba kichwa hadi sasa hivi kipo nchi ya Ujerumani, na ndio kitu ambacho kinatutesa sisi kama familia. Manake mimi leo nitakaposhindwa kukirudisha, manake msiba huu namwachia pia mtoto wangu, ataendelea kulia.
Familia wawe ndo mstari wa mbele wa kuelezea hii historia. Mimi mwenyewe kama Mtanzania kuwa nao kwa kweli pia ilinifundisha mambo mengi kuhusu tunavyofundishwa historia yetu, ambayo ndiyo kwa upana wake tunaelewa vitu ambavyo vimeendelea, lakini Lobulukaya yeye yuko wapi katika historia yetu kama Watanzania? Songea Mbano anazungumziwa vipi katika historia yetu kama Watanzania?
Filamu hii inatarajiwa kuonyeshwa katika kumbi za sinema za Tanzania takribani mwezi wa 8 au wa 9 wa mwaka huu.
But the community Songea
Huku Ujerumani, filamu hii ina kazi ya kujenga uelewa wa mada hiyo ambao kwa sasa haupo.
And then one day while we were in Songea, Sisi called me and
Nchini Tanzania, filamu hii ina nia tofauti.
Is that it brings some transparency maybe to the issue, because a lot of things, why were our ancestors taken to Germany?
Kwamba italeta uangavu katika swala hilo, kwa sababu kwa Watanzania wengi maswali mengi hayapo wazi kabisa. Je, kwa nini babu zetu walipelekwa Ujerumani?
What did they do with them in Germany?
Walifanyia mafuvu yao nini?
How are they kept?
Yanahifadhiwaje katika makumbusho yao?
Who is dealing with them?
Nani anashughulikia hayo?
What are the obstacles today?
Kuna vikwazo gani kuyafikia?
All of these things are completely not transparent.
Hakuna mtu huku Ujerumani wala Tanzania anayejua kuhusu hayo.
Nobody, neither within the German population nor the Tanzanian population, nobody knows about it.
Hivi vitu vimetoka kule.
Yes,
Jaribu kuangalia kwa mfano kama hizi.
lakini ni vitu halisi, sio kwamba vimetengenezwa. Hivi ni vitu halisi ambavyo walivichukua kwa nguvu. Si Afrika tulikuwa na utajiri mkubwa sana, eh?
Tena sanaa kubwa.
Ingawa filamu inaleta uangavu na kueleza michakato, bado inazua maswali ambayo yanasalia bila majibu.
Je, ni serikali ya kwetu kwamba haiko tayari, haifuatilii, ama ni serikali yenyewe ya Ujerumani huko haiko tayari kuruhusu haya mafuvu yakarudi nyumbani? Kama mafuvu yapo na kuna majina yameandikwa Songea, kwa nini inashindikana kurudishwa?
And there was this beautiful scene right after the DNA test where he specifically said, do not let anyone, no politician, come in between us.
Na kulikuwa na tukio hili zuri katika filamu ambapo mhusika alisema, usiruhusu mtu yeyote, hakuna mwanasiasa yeyote aingie kati yetu.
And that tends to be the case a lot of the times because families contact museums and then they come and they get the chance to, and they see whether it's the artifact, whether it's human remains, but immediately after, the conversation is moved to the bureaucratic level and it becomes nation state to nation state.
Na huwa iko hivyo mara nyingi, familia huwasiliana na makumbusho halafu wanapata nafasi ya kuona kiwe ni kitu kilichobuniwa au masalio ya mwanafamilia wao, lakini mara tu baadaye mawasiliano huhamishwa katika ngazi ya urasimu, taifa hadi taifa. Hilo linafanya swali hili lidumu, hasa pia kwa watu wanaoishi ughaibuni.
And there's always this question, this lingering question, especially for a lot of people that are in the diaspora, what happens when human remains and objects are welcome, but the people are not?
Je, kwa nini mabaki ya binadamu na vitu vinakaribishwa lakini watu hawakaribishwi?
Thank you very much for this great movie. Deutsche Welle, stand up.